Kosesha haki yangu ya msingi sana.
Kiwango kwa msingi kuto kumuona babu yako.
Ndio.
Babu yako na mamako mdogo alikuwa wachawi, na ndio maana sisi tukakimbia na mama yako.
Na hivi vitu unavyoviona ndani kila siku vya
Ilikuwa ni mizimu inamtaka mama yako.
mizimu, hiyo mizimu ilikuwa nani?
Babu yako na mama yako mdogo. Ndio basi tukakimbia. Kwa hata kwenda kuzika, tukwenda kuzika.
Koma mdogo alikuwa naye ana mizimu.
Anamiliki na baba yake ambaye ni babu yako.
Mzee, haya mauzauza unayoona ndani, kwa hiyo yote kwa ajili ya ile mkoba.
Ni mkoba unamtaji mamako.
Mamangu mimi awe vipi?
Ndio mama yako mzazi.
Yaani awe mkoba anataka yani awe vipi yeye?
Hata akitaka kuwa kummutia kwenye chama chao. Sasa mimi sitaki, nimemkimbiza. Miaka mingi tulisha kuingia katika mambo kama haya. Wambadilishe sasa hivi wamuingize huko. Nikamwambia hakuna haja kwenda kuzika, kaa.
Kwa hiyo yani
Na ndio maana sisi kule hatukutaka kwenda hata kuzika.
sasa kama ni mizimu, si ni ndio mila yetu.
Mila kuna mizimu na kitu kinaingia na uchawi.
Sasa ujue mzee bwana, haya matatizo yanayotokea humu ndani, mimi nakuomba kabisa, nakuomba mzee.
Wewe baba.
Naam.
Nimekuta tangu muda ule umekaa tu.
Nimekusikia mke wangu. Nimekusikia.
Sasa mbona hujaja?
Nakuja sasa, nakuja. Nilikuwa naongea na mwanao hapa.
Na wewe umeniaga muda uondoke, mpaka sasa hujaondoka.
Sawa mama.
Anakuja mama.
Kwani una kikao gani hapo?
Nakuja mama.
Mbona mueleweki?
Hakuna kikao chochote kibaya.
Hamna mama, yani kawaida tu naongea, siko na mzee wangu hapa.
Naongea tu kawaida tu na mwanangu. Nakuja, hamna shida.
Sasa mzee,
Haya. Twende mama toto. Twende.
Na wewe nenda unakoenda basi nikunje mkeka wangu hapa. Yaani toka ulivyoaga mpaka saa hizi nakwenda nakwenda. Mani. Sasa wewe kwa nini ulimwambia yale maneno?
Unanishangaa nini?
Kwa nini ulimwambia yale maneno? Eh?
Yule mama, yule mwanetu.
Ehe.
Yeye ana wajibu wa kuuliza babu yake.
Sasa babu yake wewe, babu yake yupo hapa.
Ameshafariki lakini anauliza anataka haki yake, babu amefia wapi na anakwenda wapi.
Ilitakiwa nimwambie mimi mwenyewe, wewe unamwambia ya nini babu, mbona ujielewi?
Ungwambie yule si mwanetu, si mtoto wetu yule.
Ah, wewe una matatizo sana.
Sasa mimi changanywa kawa bwana.
Mimi kwa nini nisingemwambia mimi mwenyewe?
Mimi ushaanza maneno yako hayo.
Hakuna kitu kama hicho bwana.
Nakujua ukali, utoa ukali, wacha nikanywe kawa.
Ah, wewe una kuongea mengine mpaka umwambie mambo haya yanayonihusu mimi.
Nitakuja jioni kuja kuongea, nitakuja jioni tuongee.
Ah, wewe una matatizo bwana wewe mzee wewe.
Sina matatizo bwana, wewe mwanetu ana haki yake.
Hata kama yaani wewe unamwambia nini? Kwa kumwambia mimi mwenyewe wewe anakuhusu nini? Kama babangu mimi. Wewe una matatizo wewe baba wewe. Yu ukoje si?
Cha afadhali ya jana. Malitia. Huyu mwanaume vipi? Mume wangu. Kazi.
mimi sikiliza, niache kwanza, niache kwanza, ninakuomba niache kwanza.
Hebu njoo kwanza bwana. Nini bwana? Kwani kuna nini? Sasa mimi nitakuachaje wakati mimi nakuelewa, sijawahi kukuona.
Yaani matatizo yalo, yani niliokuta huko, shida niliyoikuta huko, mke wangu,
Ehe. Eh. Sijawahi kukuona hata siku moja. Hebu kaa kwanza tuyazungumze. Maana unapopita resi mimi sielewi, unajua unanichanganya.
hamna, mwenyewe nimechanganyikiwa kuliko hata wewe.
Umechanganyika huko imekuwaje?
Yaani mimi nimechanganyikiwa sana.
Haya.
Kama wewe ninakuchanganya, mimi nimechanganyikiwa sana. Yaani
Hebu niambie basi, poza moyo wako, umesikia mume wangu, nisikilize mimi. Poza kwanza moyo wako afu niambie tatizo ni nini?
mama, mama, mama. Yaani mama, ujue leo nimekaa nimeongea na baba.
Yaani unanichanganya mimi.
Baba kanifahamisha kila kitu.
Unanichanganya. Eh.
Kumbe matatizo yote yanayotokea na kusimuliaga kwamba pale kuna matatizo yanayotokea hiki na hiki na hiki.
Eh.
Yule baba yangu mimi aliamua kumtorosha mama pale kwao kutokana na yule baba hakupenda yale mazingira ya pale. Umeshansoma?
Ndio nakuelewa.
Kwa sasa katika matatizo yote mimi sasa ndo napata picha, huenda hata ile nyumba, sababu kama babu alikuwa ni mtu ambaye wa mila mila na mimi vitu ninavyoviona mule nashindwa kuambia leo ndo baba kaniambia, maana hata vile vitu vinavyotokea vinawezekana kwa ajili ya mila.
Mm. Kweli.
Wewe unaionaje?
Umeona eh? Unaona sawa sawa. Kweli. Eh.
Lakini mama ni mtu mbaya sana. Mimi nakwambia mimi nitakuwa siendi kwa mama. Mama ni mtu mbaya.
Sababu kama mtu alingekuwa mtu ambaye anapenda maendeleo ya mimi au maendeleo ya baba, sababu hata baba mwenyewe anaonekana kabisa anamuogopa mama. Sababu pale mimi nimekaa, mama alipokuja akamwambia, wewe si umeaga? Akamwambia wewe ingia ndani. Baba akaingia kama boya.
Maskini. Yaani
Wewe acha. Mimi hapa nakwambia, mimi hapa sitoenda tena kwa mama. Yaani kwa tabia, kwa sababu mimi matatizo unayoona pale, kwa jeni mama anakuwa yeye anakuagiza wakati mimi najua kabisa.
Amna, sikiza nikwambie.
Alafu mimi nakwambia siendi.
Amna, sasa sikiliza mume wangu nikwambie kitu.
Niache kwanza.
Wewe nenda kapumzike.
Niache.
Mimi nafuafua hapa nakuja huko juu ya jengo.
Haya, haya, haya.
Haya. Mbona makubwa? Hizi familia zingine si za kichawi hizi, Mungu wangu. Ah. Mbona kama kufua hapa sina. Ya kwanza ngoja ngoja na ambapo uko ndani kamsikilize vizuri, maana sijamuelewa hata nje. Ah. Mambo yenyewe magumu, maisha magumu, maisha tu ya kichawi chawi nyinyi hata sielewi.
Odi mama. Odi.
Karibu.
Asante.
Baba.
Shao mama.
Marahaba, karibu.
Ah, safi tu, heri.
Salama za huko.
Ah, safi.
Karibu ndani.
Ah, asante. Baba yupo ndani?
Karibu. Ah, babako hayupo.
Ah, basi mama ujue na maongezi na wewe kidogo.
Sasa ndo tupite ndani.
Hamna hapa hapa nje maana kuna unasema nataka niende.
Basi ngoja tutandike mkeka. Karibu.
Kusaidie mama. Kusaidie mamangu.
Ah, karibu baba.
Safi.
Mbona unanitisha mwenzangu?
Hamna mama. Sikutishia la nini mamangu? Sema mama, kuna kitu nataka nikuulize mamangu. Samani lakini.
Bila sama.
Hivi mara kwanza ulikuwa unaitwa Mwanjila. Sasa hivi mbona unaitwa Mwamvua?
Wewe hizi habari umezipata wapi?
Kwa kuna ubaya mama kukuuliza?
Sawa, unaniuliza lakini hizi habari umezipata wapi? Ni kweli zamani nilikuwa naitwa Mwanjia na sasa hivi naitwa Mwamvua. Lakini hizi habari wewe mtoto mdogo umezipata wapi?
Mimi nimekuuliza mamangu ili nijue, ili nitambue kwamba hilo jina limetokana na nini mpaka umeitwa Mwamvua, umeitwa Mwanjila, huku umeitwa Mwamvua.
Asa wewe inakuhusu nini?
Inanihusu kama mamangu, lazima nijue.
Hilo jina linanihusu mimi. Alafu nikwambie kitu. Wewe na babako mnanichimba chimba sana. Hizo habari ninazo na nakuoneni. Tena mwanzo leo na mwisho leo. Mimi Mwanjila zamani, Mwamvua sasa hivi. Wewe hayakuhusu. Kwa nini unanichimba chimba?
Sasa nihusu vipi nisikuulize mamangu? Mbona kila kitu nikitaka kukuuliza unakuwa unanikwepesha kwepesha vipi?
Utaniuliza vipi na habari zinanihusu mimi mama yako? Kwani kuna tatizo gani? Tatizo nini?
Tatizo lipo, nataka nijue.
Ujue kitu gani? Nimekwambia mimi sitaki habari zangu kunichimba chimba. Wewe mtoto nimekuzaa mimi. Una tatizo gani?
Mbona baba ananiambia vitu vingi sana na vijua vitu vingi sana. Sasa na mimi nikuja kukuuliza wewe.
Alafu wewe na huyo baba yako, wewe na huyo baba yako mnanichimba chimba. Wewe babako ndo unamuona hana tatizo. Mimi ndo naona mimi na tatizo. Sasa mimi sina tatizo. Hiyo ni majina tu ya kizamani. Upo? Mwanzo leo na mwisho leo kuja kuniuliza maswali ya kijinga jinga. Najua unaniweka kwenye mkeka uniambie maneno ya maana, unaniuliza sijui jana ulikuwa nani, juzi ulikuwa nani. Mwanzo leo na mwisho leo mtoto. Tena ushike adabu yako.
Mimi nitakuuliza kila siku, nitakuwa nakuuliza. Kama hutaki kunijibu, nitakuuliza kila siku. Nataka nijue ukweli tu.
Sasa mimi sikutajii na sikwambii maana na kila kitu sikwambii.
Na sawa, usiniambie lakini nitajua.
Sasa wewe uliza mpaka uchoke. Yaani mimi najua unakuja hapa unaongea na maneno ya maana, kumbe unakuja na maneno yako ya ujinga.
Nitajua nakwambia maneno kila kitu neno la maana.
Yaani wewe mtoto sijui unakutaka kuwa mchawi na wewe.
Wewe mimi mchawi.
Sasa nakwambia ukome.
Sawa.
Ukome kabisa.
Lakini nitakuuliza kila siku.
Uniulize kitu gani? Ya kuniuliza kitu gani?
Utajua.
Wewe kuhusu majina yangu yanakuhusu nini?
Utajua kama hujui. Utajua kama hujui.
Ndio nakwambia mwanzo na mwisho.
Nitakuuliza kila siku kama mamangu ili nijue.
Kuna saa adabu.
Mbona baba ananiambia? Wewe mimi nakwambia hivi mama, haki ya Mungu nakwambia mimi lazima nitajua. Na kama kuna mambo yoyote yamejificha, mimi lazima nitajua.
Unaleta mambo gani? Mimi nimetoka huko kwangu na kuja huku na kuuliza tena nakuwa nani mkali. Mimi nakwambia kabisa ni hapa hii nyumba nitakuwa nakuja na nitakuuliza kila siku hata kama uongee kitu gani. Ujinga ujinga mimi sipendi. Na hapa nitakuja, nani nitakuja baadaye.
Basi mume wangu. Vipi ulikuwa unasinzia?
Uchovu tu.
Pole mume wangu. Pole, uchovu tena mawazo haya. Punguza mawazo.